Siku ya leo ni siku ya kihistoria mkoani Pwani, hususan maeneo ya Amu ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuongoza hafla ya kupandishwa hadhi kwa kambi ya jeshi la wanamaji ya Manda, kaunti ya Lamu. Kambi hiyo iliyokuwa chini ya kambi ya Mtongwe sasa inaweza kujitegemea na kupokea makamanda wapya katika uendeshaji wa operesheni zake. Kumbuka mapema Francis Mtalaki alituambia kwamba gwaride la heshima ambayo itakuwa linafanyika katika siku ya leo itakuwa linachukua zaidi ya saa moja, saa moja unusu, na ukiangalia katika kiwambo cha runinga yako kwa hivi sasa, nafikiri ni shughuli hiyo ambayo inaendelea kule katika maeneo ya Amu kwa hivi sasa, ikiwa ndio wanajeshi wale wakifanya mambo yao tayari kwa historia kuweza kuandikishwa katika maeneo ya Amu. Kumbuka kwamba swala zima la kuweka usalama katika ukanda wa pwani ni swala muhimu sana, hususan tukizingatia aliyofanyika wakati wa nyuma kule Kismayu yakaleta mjadala mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi serikali ilijitwika kuhakikisha kwamba usalama wa nchi kavu unaimarishwa na kupambana naendelea katika msitu wa Boni kule Lamu, lakini pia vile vile wanajeshi wanamaji wakiwa pia katika siku hii ya leo wanaanzisha safari mpya katika maeneo ya Amu pale Manda kulinda usalama na kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa shwari katika fukwe za bahari ama katika ukanda ule wa bahari Hindi katika maeneo hayo. Ni hali ambayo inaendelea kwa hivi sasa, wakiwa wanajipanga, wanajinoa tayari kusubiri mgeni wa siku ambaye si mwingine ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na pia vile vile kutakuwa na kamanda mpya wa kikosi hiki cha wanamaji hapa Amu ambaye atakuwa anakabidhiwa rasmi kituo hiki na kuanza operesheni zake. Kwa hiyo ni swala ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu na gamu, na pia ni swala ambalo pia limeweza kuzalisha na kutoa matumaini ya kufufua uchumi katika maeneo ya Amu na kuondoa hofu ya wakazi wa Amu kuishi kwa wasiwasi kutokana na baadhi ya visa vya utovu wa usalama ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa mara kwa mara. Kwa hiyo tunasema mgeni njoo mwenyeji apone, na ndivyo hali ilivyo katika siku hii ya leo. Kwa hiyo baadaye tutakuwa tunasikia mengi ambayo yanazungumziwa katika maeneo ya Amu Manda, wakati mtoto amezaliwa, ambaye mtoto mwenyewe ni kambi mpya ya kijeshi ya wanamaji. Kwa hiyo baadaye rais atapokuwa anazungumza, nitarudi kule katika maeneo ya Lamu tujue mengi yale ambayo yanaendelea. Naam, lakini